Silencio Bruno. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Yes, Luca is my favorite 2021 animated film kutoka Disney. Imekuwa directed na Enrico Casarosa, imeandikwa na JC Andrews pamoja na Mike Jones. Inawahusu Sea Monster slash Children, wavulana hawa wanaoishi katika maisha ya dunia mbili, chini ya bahari pamoja na ardhini. Wanagundua kuna maisha na dunia mpya wakiwa binadamu. Je, watafanikiwa? Twende tukaiangalie story na moyo wa story ya Luca, filamu hii ambayo kusema ukweli inakuonyesha namna gani of becoming age genre inavyoleta utamu in telling stories, hasa story zenye uhalisia. Padili James, and this is Movie Plus. Sasa hebu twende tukauangalie moyo wa story katika filamu ya Luca. Sasa filamu ya Luca inakuwa told pamoja na characters, plots zake pamoja na symbology iliyopo. Tunaona kama Ercole Visconti yule bully, Giulia Mecolaldo, yule binti anawasaidia, pamoja na characters wengine. Sasa hebu twende tukaangalie A story, B story na C story. A story tunaona kwamba Luca na Alberto wanagundua kwamba kuna maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa Luca ambaye anagundua kwamba kuna jua, kuna sky, kuna ndege na kuna kitu kinaitwa by Vespa. Okay? From that point kwa wanaamua kwamba watoke kwenye kile kisiwa walichopa pale, waende Portorosso, waende wakaexplore mambo mengine. So we are moving in into B story sasa. Tunaona wanaungana na Giulia, wanaanza kupambana na Ercole Visconti ambaye anawatishia kushinda ile Portorosso Cup. Tunaona sasa Alberto na Luca wanaanza kujifunza namna ya kula spaghetti, kuendesha baskeli na kujifunza mambo mengine. Sasa trouble comes pale ambapo Luca anagundua kwamba there is more to the world. Sasa kujifunza, anagundua kwamba yale aliyoambiwa na Alberto huenda asiwe kweli kwa vile Giulia anampa evidence sasa kwenye vitabu. Luca anaanza kujifundisha juu ya maarifa ya dunia na kupenda kitu kinachoitwa shule, na dream zake zinaanza kupivot away. Sasa tuna move kwenye C story ambapo tunaona characters wetu wakigrow na kubuild the story much better. Ercole Visconti tunamwona anatupa udambu udambu kwenye the other factor, maana yake wanaofanya characters wetu kuweza kujijua zaidi na kuwa much more better na kuwa much more stronger. Sasa vile anakuwa akiwabuli. Tunaona pale mwishoni namna gani ambavyo Ercole anawafanya wote waweze kuexplore the richness of their difference, kuwa human boys na kuwa sea monster. Giulia sasa anawafundisha namna ya kuelewa namna ya kuwa boys, anawafundisha namna ya kujifunza mambo mengine from a learning perspective kutoka kwenye vitabu. Lakini pia tunaona Giulia namna anavyowatengeneza wote kuwa much more charismatic human being. Alberto ambaye ni eccentric na Luca ambaye ni more optimistic kujifunza mambo mengi. Lakini pia uzuri wa story ya Luca inaonyesha namna gani ambavyo our story inatufanya tuweze kuelewa, kuexperience the difference. Sasa Luca kwa namna moja ama nyingine ana pretend kutokuelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye pale ambapo mwenzie Alberto anapojireveal kwa Giulia kwamba yeye ni sea monster. Tumeona anambetray mwenzie. Tunaona namna gani ambavyo sasa Luca ameanza kuwa human, anaanza kutengeneza uongo, anaanza kutengeneza ufedhuli. What a powerful way of telling a story from a cinematic perspective, asasa from an animation story. Lakini pia mwisho wa siku story ya Luca inatupa namna gani ambavyo tunaweza tukaelewa becoming of age stories, asasa story ambayo is much more personal kwa director Enrico Casarosa. Maanake kuna vitu baadhi ambavyo amevichukua toka kwenye utoto wake na amevileta kwenye story. Silencio Bruno. Niliipenda sasa hii line kwa vile ilikuwa inaleta ladha tofauti tofauti kwenye mwili wangu, hasa nikikumbuka ule utoto, tukikumbuka ile iteration process ya kuumba kitu kinaharibika, unabumba kitu kinaharibika. Kusema ukweli, Luca is one of the most perfectly crafted story on screen, hasa an animated story. Well, kuendelea kupata maujanja mengi kuhusiana na story, A story, B story na C story, subscribe kwanza, like hii video kupata maujanja mengi. Until next time, endelea kuwa unplugged. Padili out.